Huyu msikiti ni wake? Hapana, tunamkabidhi kwa niaba yetu Waislamu tuliokaribisha. Omar, na kukabidhi.
Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Takbir, takbir, takbir. Mashaallah.
Kuja mwanachuoni anasimama anasomesha kama ni saa 1 na dakika 20 nzima, katika darasa yake yote nzima amekuja kuwaelezea wafuasi wake uzuri wake yeye na tukakosa kupiga hatua za maendeleo mbele katika jamii zetu katika masuala. Kwa hiyo mbali na harakati za ujenzi ambazo tumekamilisha
Na hivi sasa tumo ndani ya msikiti huu kama tunavyoona, na ikiwa mzungumzaji anazungumza pamoja na waumini walioko ndani ya msikiti huu.
tutambue kwamba kuna umuhimu wa msikiti huu na misikiti mingine vile vile waweze kuwachukua wao dini yao ili kutambua kwa uhakika wake na wawe tayari kuitumikia kwa mujibu wa mafundisho yaliyofundishwa katika dini. Kwa hiyo tunakuta baada ya majengo, lakini kuna jambo muhimu kuanzia viongozi wa misikiti wanatakiwa wawe ni watu wenye kufuata taaluma ya dini ya Kiislamu, lakini na maamuma na wao vile vile, isije ikafikiriwa kama inavyokuwa ikafikiriwa kwamba kwa masuala haya ya kielimu za dini za uongozi wa misikiti ni akina fulani.
Ndugu Muislamu, hivi sasa tumeingia ndani ya msikiti huu kama vile ambavyo inaonekana kwenye mazingira haya.
Tena baadhi ya mitaa mpaka unazikuta kuna koo haswa, ukoo wenu nyinyi ndio maimamu, tena waliobaki wana mambo yao. Inajulikana kwamba sisi ikitokezea mtoto wetu kafariki, ikitokezea mzee wetu kafariki, kwa moja kwa moja kagonge mtaa fulani, kina fulani, hao ndio kazi yao, kwamba akina fulani wale mambo yote ya kheri, mambo yote ya kidini ndio wao tu. Jamani, hili sivyo Uislamu unavyofundisha. Sote tunatakiwa tuwe ni watu wenye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa tuko kwenye madrasa Sulhia Bwreu Mbuyuni, katika shamra shamra za ufunguzi wa msikiti ambao unapatikana eneo hili la shule, walillahi alhamdu. Kama vile ambavyo tunauona msikiti huu ukiwa jirani na hii madrasa. Angalia kwa vizuri mpenzi mtazamaji juu ya neema ambayo imepata madrasa Sulhia ya Bwreu hapa Mbuyuni kama vile ambavyo tunaona. Walillahi alhamdu, tuko karibu na msikiti huu tukiwa sasa tunaingia ndani ya madrasa hii.
Na misikiti mingine mitaa mimoja imeimarika, awalan alhifadhu ala
Kwa sasa tunaingia ndani ya madrasa hii Kama vile ambavyo tunaona hadhara hii imeimarika.
Katika mambo ya hali ya kimajenzi, msikiti wetu huu umeimarika. Kwa moja kwa moja tuseme tusubiri tutakwenda kupata zetu nyingi sana, kwa sababu tumejengewa Ndugu zangu katika imani,
Walillahi alhamdu, tunashukuru sana na kuombea kila dua za kheri wale ambao
hii ni moja katika
wameshughulika.